Kuna mambo yani, kuna mmoja hapa kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ana mchumba ambaye basi anapanga ndio kumwoa, lakini kwa sasa hivi hayuko tayari. La ajabu ni kwamba mchumba wake naye amemtia pressure. Kisa na maana, sijui ni kwa sababu anaona kuna kompe kule nje, sijui kwa sababu anaona matatizo amemzidi anatamani kuolewa, ama anaona umri unampita anatamani kuolewa, sijui, lakini amemtia huyu ndugu pressure mpaka ndugu ameamua kutoka kwake eneo la kule Athi River Kinani, ameamua kutoka kwake kwenda kuishi kwa rafiki yake. Hey, ai, kina dada, ai, dada Athi River, ai, naweza patia mtu pressure hivyo mpaka unamhamisha kwake. Asemi kitu. Ni eneo la Athi River. Nikatoka kule basi nikavuka milima na bonde, nikafika eneo la kule Bomet Simoti, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa aliyekaa muda mrefu akiwa kapera. Juzi aliwashangaza wenzake kwa kumuoa mwanadada aliye na mtoto kijana na kudai mtoto ni wake. Yaani unafika mahali, unajua sometimes inabidi ujichoche. Alikaa akakaa mpaka watu wakasema huyu hatawahi oa. Sasa hivi anasema Mungu amempa baraka mpito mpito kwa sababu amepatana na dada ambaye ana mtoto. Kwa hivyo anasema mimi ni baba already, nyinyi mlikuwa mnaringa, mimi ni baba already. Kwa hivyo na ameoa juzi. Okay. Lakini vizuri kujichocha, penda mtoto wako, au sio? Wale wakataa watoto ndio wanashangaa. Jamaa anashukuru kwamba amechelewa kuoa lakini amepata baraka, mke na mtoto. Semi kitu. Hayo ni ya kwake, eneo la Bomet. Wacha niachie pale. Lakini basi katika eneo lingine ambalo basi inaweza kufika pale ni eneo la Kaewa Masinga, ambapo kizaazaa kilizuka katika ploti moja mtaani humo wakati jamaa mmoja alipozomewa vikali na mke wake kwa kupiga selfie na kipusa. Wewe umeoa, unaenda kupiga piga tu selfie na vipusa, anaitwa ma slay queen ukitaka. Kwa hivyo mama alipiga kelele mpaka majirani wote wakakuja wakadhani ni vita. Kumbe si vita. Anataka kumwambia, hey, utapiga hiyo picha tena. Akiwa wewe mwanaume hapo. Unajua kuna mtu mmoja alisema mama anazalia, kumbe yeye ndiye anachapa mzee na yeye ndiye analia. Kwa hivyo nimalizie eneo la Gikomba hapa Nairobi, hapa Gikomba Gikosh, ambapo si kioja kilizuka sokoni baada ya kina mama mboga wawili kupimana nguvu hadharani waking'ang'ania wateja. Yaani unashangaa. Unajua watu ambao tumezoea wakati mwingine wanashughulikiana ni wanaume. Sasa ukipata wamama, mama anagonga mwingine hivi na huku kando kando ya ngumi, yani hata si pahali pa uchungu, alafu anaruliana nguo, wanasukumana huko chini, wanataka kuumana na meno. Kisa na maana ni mteja, kung'ang'ania wateja. Na saa hizo wateja wanaona wakipigana. Na mmoja alikuwa anadai kwamba huyu mwenzake anatumia ndumba, yani anatumia mazinga umbwe kuvutia wateja. Kwa hivyo alikuwa anamnyang'anya wateja wote, yani anabaki kuangalia sinema bure tu. Haya. Kwa hivyo lazima basi mpigane kama ni hivyo. Kama huyu anatumia ndumba, basi wewe si utumie jina la Yesu. Weka Yesu mbele, damu ya Yesu. Na mambo yatakuwa sawa. Haya. Achia hapo. Mbona mpigane? Ni kwenye Pitapita za kwangu. Kumbuka kusubscribe na usiache hapo. Make sure you click subscribe button. Mungu akutende wema.